Acha nikwambie vizuri Mama Jo. Sincerely speaking, bila kudanganya tu. Unajua hii ni reputation inaharibia kwa ofisi. Hao watu wana respect. Hapa ni mahali pa kazi.
Kwa hivyo mimi na huyu Cocomelon unaweza chagua nani?
Hizi drama zako za nyumbani si wachana na nyumbani.
Ndio nakuuliza, mimi na huyu Cocomelon nani wa maana kwa maisha yako?
That's why ndio mke wangu.
Alafu kama mimi ni mke wako, nimekosa nini? Nimekuja kwa ofisi nikuletee chakula.
Umekuja hapa umeanza kumtetesha huko ati mara sijui hauhitaji appointment ukuja hapa.
Na si ni ukweli, gavana.
Of course. Na sasa huyu akujui, akujui.
Mimi nataka appointment nikikuja huku. Huyo msichana afadhali uongeleshe huyo msichana. Juu siku nyingine baba Angel wao ndio sana.
Sawa, ndiye amekujua sana. Na lunch yenye tata ni hiyo hiyo lunch kwa inaleta kwa hoteli na wanaletanga lunch kwa hoteli, wanaleta pale kwa reception, then anakuja ananiambia lunch imefika.
Nitakuja hapa nimfunike na hii hotpot. Fungua hiyo lunch ukule.
Sasa akienda mnipikia lunch.
Na ndo okay, si yeye anapika. Mbona wanatuma yeye? Yeye kazi yake ni kuleta ripoti ama ni kukaa huko?
Na sasa ameleta report lunch iko tayari.
Hakuna mtu mwingine anaweza tuma, hata kuna watchman, kuna nani, whatever. Si mnaweza tuma mtu yoyote.
So okay, no, lunch ikitolewa huko inakuja paka kwa reception. Ikifika kwa reception, receptionist ndiye ananiletea, ndiye ananipea report lunch imefika.
Sasa mimi Maenjo nimesema wasikutumanishe huyu. Watume mtu mwingine, hata mwanaume akuja kwambie lunch imeletwa. Si huyu msichana huyu. Huyu msichana brown brown huyu.
So okay, shida yake iko wapi?
Shida yake ni kukuja hapa anajipendekeza, amevaa na kaskati kanakaa hivi umbrella, alafu anaongea kizungu na macho ine na earrings hivi kama tairi.
Si hivi ndio hao wasichana wanavaa.
Ati nimeleta, I bring for you my lunch.